Kutoka Arusha, ikiwa ni Julai 19, mwendelezo wa kesi namba 105 mkwaju 2021 ambayo tumekujuza, ikiwa ni kesi ya jinai Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyego pamoja na Daniel Mbula. Sasa leo hii shahidi namba 1 ambaye ni mmiliki wa duka ambalo Lengai Ole Sabaya na wenzake inasadikika waliingia na kufanya uhalifu, alifahamika kwa jina la Mohamed Saad Ajran, ametoa ushahidi wake mahakamani na anaeleza siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 jinsi ilivyokuwa. Anadai kwamba aliwaacha dukani Mohamed Sechu na Norman Jasin. Majira saa 11 kasoro alienda msikitini, na baada ya hapo saa 11 jioni alienda kwa fundi Hussein aliyekuwa katikati ya mji wa Arusha ambaye ni fundi sofa. Akaeleza mahakama kuwa nilipigiwa simu na Norman majira saa 11 na kusema kwamba kuna wateja wanataka kununua bidhaa, na wateja hao walikuwa wakihitaji mapazia na kusema kwamba wanahitaji mimi mwenyewe ndo niende nikawahudumie. Muda sio mrefu simu ikachukuliwa na mmoja wao na kusema kwamba tunakupa dakika 5 uwe umefika hapa. Nilimjibu nipo mbali, sitaweza kufika ndani ya muda huo. Alirudia maneno yale yale, nakupa dakika 5 uwe umefika hapa. Nilimjibu tena nipo mbali, siwezi kufika ndani ya muda huo. Nilisikia sauti ya Norman Jasin kwenye simu akiniambia kuna afisa nadhani ni wa TRA hapa wanakuhitaji. Nilimpigia simu ndugu yangu mwingine aitwaye Ali Saadi na kumweleza kuwa kuna maofisa wa serikali wa TRA wapo pale dukani, aende akawasikilize. Alikata simu. Baada ya muda akanipigia tena na kuniambia walikuwepo dukani kwangu ni mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye ni mkuu wa wilaya Hai na ni msumbufu, huwa anasumbua wafanyabiashara. Baada ya hapo nilimpigia ndugu yangu mwingine Ajirain Saidi na kumwambia kuwa kuna maafisa serikali pale dukani aende akawasikilize. Baada ya muda alifika dukani, aliniambia naona kama kuna maafisa wa TRA hapa. Nikasikia kuna mabishano baina ya hao maafisa wa TRA na watu waliokuwepo dukani kupitia simu waliokuwa nayo. Nilipata wasiwasi, nikachukua pikipiki na kukimbilia maeneo ya Kigenge, nikaingia kwenye msikiti kwa sababu za kiimani. Mtume wetu alipokuwa akipata jambo la hofu alikuwa anakwenda msikitini. Nilipofika hapo nikawasha simu na kuwapigia ndugu zangu waliokuwa dukani, Ali Said na Ajran Said, sikuwapata hata mmoja. Nilikaa hapo hadi saa 2 usiku. Nilichukua bodaboda nikaenda kwa rafiki yangu Mohamed Kirita anaikaa makaburi ya Baniani Ngarenaro. Nilipiga simu nyumbani kwa mke wangu kupitia simu ya Mohamed Kirita, huyo rafiki yangu. Akaniambia kwamba kuna watu wanavunja mlango wa nyuma. Nilimpigia simu jirani yangu anaitwa Aburi, hakupokea simu. Nikampigia jirani yangu mwingine maarufu kwa jina la Dokta, nikamwambia kuna watu wanavunja kwangu, hebu angalia. Akaniambia kuna gari tatu anaziona kama zina namba serikali na nyingine zina namba za UN. Akaniambia ngoja nikatazame. Baada ya muda akaniambia zile gari zimeshaondoka. Nilimpigia simu mke wangu na kuniambia kwamba kuna watu waliingia na bastola na kupekua nyumba nzima wakitaka awaeleze nilipo mimi. Nilibaki kwa rafiki yangu Mohamed Kirita hadi alfajiri. Baada ya kuswali swala ya alfajiri, nilijaribu kuwatafuta ndugu zangu kwenye simu, sikuwapata hata mmoja. Simu hazikuwa hewani. Nikaamua kuelekea porini Simanjiro. Nilipata hofu nikakimbia. Baada ya muda nilimpata ndugu yangu Ali Saidi na kunieleza juu ya hofu alizonazo ndugu zetu na kusema kuna gari zilizopo nyumbani kwa mama yangu chini zikimsubiria mtu atoke ndani. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2021 nilirudi Arusha na kuisafirisha familia yangu kwenda Nairobi. Nikakuta kuna hela zimeibiwa 2,769,000. Baada ya kufahamishwa na Norman Jasin ambaye ndiye nilimkabidhi duka langu. Na hizo fedha zilikuwa ni fedha za mauzo yote. Baada ya kutoa maelezo hayo, Mohamed Ajran ambaye yeye ni shahidi namba moja, ambaye ni Mohamed Said Ajrin kutoa ushahidi wake, mawakili upande wa utetezi walipata nafasi ya kumuuliza maswali. Miongoni mwa maswali ambayo yaliulizwa, mtu wa kwanza kuuliza alikuwa ni wakili msomi Moses Mahuna ambaye yeye aliuliza maswali mengi, lakini baadhi ya maswali aliyouliza, alimuuliza shahidi namba moja kwamba wakati anatoka kwa fundi Hussein ambaye yuko maeneo ya katikati ya mji kuelekea Kigenge, katikati kuna vituo vingi vya polisi, kiwepo kituo kikubwa cha Central na kituo kidogo cha Kigenge cha polisi, lakini pia kuna matrafiki. Kwa nini hakuenda kutoa taarifa huko? Wakati shahidi alijibu kwamba alikuwa na wasiwasi na hofu, hivyo hakukumbuka kwenda kutoa taarifa hizo. Lakini kingine ambacho alimuuliza ni kwamba ana uhakika gani kwamba waliokuwepo pale walikuwepo ni Lengai Ole Sabaya na wenzake na walikuwa wapo pale kwa ajili ya kumtishia. Akasema kwamba yeye aliambiwa na mtu aliyemwachia duka ambaye anafahamika kwa jina la Norman Jasin.
Na akaulizwa je, kitendo chake cha kukimbia na kwenda Simanjiro na kwa kusikia kwamba maafisa wa TRA walikuwepo dukani kwake inaonyesha kwamba ana tabia ya kukimbia serikali na amefanya hivyo kwa muda gani? Na majibu ya shahidi namba moja ilikuwa ni kwamba yeye hakukimbia kwa sababu hiyo, alikimbia kwa sababu alisikia jina la Lengai Ole Sabaya kwamba yuko pale dukani kwake. Na mwisho kabisa akamuuliza je, alifahamuje kwamba Lengai Ole Sabaya na wenzake ndio walioiba hizo fedha ambazo zinasadikika kwamba ni milioni 2,769,000 dukani kwake, na akajibu kwamba aliona kupitia CCTV kamera. Akawa ndo mwisho wa baadhi ya maswali ambayo aliuliza. Wakili wa pili ambaye aliuliza maswali ni Duncan Ooela ambaye yeye alianza kwa kumuuliza shahidi wa kwanza Mohamed Saad Ajerin. Alimuuliza maswali kadhaa ambayo nayakumbuka. Moja kati ya maswali aliyomuuliza, alimuuliza kama alikuwa anawafahamu watuhumiwa waliokuwepo mahakamani, ambapo alieleza kwamba hawafahamu watuhumiwa hao ambao ni Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Lakini pia akamuuliza alifahamuje kama watuhumiwa hao ndio waliochukua kiasi hicho cha fedha kama alikuwa hawafahamu. Akasema kwamba aliwaona kupitia CCTV kamera. Ndipo wakili huyo akamuuliza CCTV kamera zilionyesha wakati wanachukua fedha hizo? Akasema hapana, CCTV kamera zilionyesha wakati wanapekua dukani kwake. Kwa hiyo swali la msingi likawa, je, una ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba Sylvester Nyegu, Lengai Ole Sabaya na Daniel Mbura wamechukua fedha hizo? Akajibu hapana. Akasema rudia na uongee kwa nguvu. Je, una ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba wamechukua fedha hizo? Shahidi akaendelea kusema kwamba hapana. Miongoni mwa swali lingine ambalo pia aliuliza kwamba katika maelezo ya awali ya shahidi alieleza kwamba tarehe 17 Februari alisafiri kutokea Tanzania kuipeleka familia yake Kenya. Akamuuliza je, alikuwa na cheti chochote cha corona kinachoonyesha kwamba amevuka mpaka na amepimwa, amechukuliwa vipimo vya corona? Akajibu kwamba hakumbuki kama alifanya vipimo hivyo na kama ana cheti hicho. Kesi hii imeendelea kuvuta masikio na macho ya watu wengi kutokea hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi jijini Arusha, ambapo shahidi namba moja tayari ametoa ushahidi wake na mahakama imesimama kwa muda wa lisali moja kwa ajili ya mapumziko, ambapo tunatarajia shahidi wa pili ataletwa na jamhuri pia kwa ajili ya kuendelea kutoa ushahidi wake mahakamani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Korumba_Lebabas, unaweza ukanifollow Instagram, na hii ni Global TV. Endelea kufuatilia mwendelezo wa taarifa hii. Kwa heri.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.